Na shughuli za mahakama zinaendelea kupitia mfumo wa dijitali katika kaunti ya Taita Taveta licha ya shughuli hizo kusitishwa kwa muda hapo awali kutokana na janga la corona. Mwanahabari wetu Kate Simiyu ana taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza kwenye afisi za Mahakama Kuu ya Voi, Hakimu Frederick Nyakundi amesema kuwa kwa sasa mahakama zinaendelea na kazi yake kama kawaida wakitumia mfumo wa kidijitali.
Ukweli ni kuwa koti zinaendelea kufanya kazi kulingana na maagizo yenye imetumwa kutoka Nairobi na the Chief Justice. Tumekuwa na mawasiliano vile tunatakikana kufanya kazi.
Aidha, alisema kuwa licha ya changamoto wanazokumbana nazo kama vile kukosa wateja na baadhi ya walalamishi kukosa vyeti vya mashtaka, huu ndio wakati mwafaka kuonyesha kuwa mfumo huu wa kidijitali utasaidia pakubwa katika kutekeleza haki nchini.
Kwa sahizi bado tunaendelea kufanya kazi ila hali wateja ndio wako. Lakini kama kuna mtu ambaye ako na certificate anaruhusiwa kuileta koti apate taratibu ambazo zimetolewa na afile kesi yake na tutaisikiza.
Msimamizi wa idara ya mawasiliano ya ICT Ryan Maina amesema kuwa kutokana na agizo kutoka idara ya afya kutoka serikali kuu imefanya vigumu kutekeleza baadhi ya kazi katika mahakama, ila kupitia mfumo wa kidijitali uliozinduliwa katika baadhi ya mahakama, ana matumaini kuwa utachangia pakubwa kuhakikisha kuwa shughuli za mahakama zinatekelezwa kikamilifu.
Currently, baada ya hii pandemic kuja, serikali haituruhusu kwenda kutembea ama kuambatana na watu, lakini na teknolojia tunaweza wafikia by doing the teleconferencing. Hivi mheshimiwa atakuwa kwa ofisi yake kama kawaida, atakuwa na court clerk kule, kutakuwa na pia accused, so that will constitute a court. Itakuwa tu ni kama wamekuja kotini, but itakuwa virtual.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, Voi.